Tu, sio kama eti ndo najulikana.
Ngoja akujibu kama ambavyo inatakiwa.
Simba, ngojea ndugu yangu, si, yani wao viongozi wa Yanga wao wenye mchezaji, kuna mchezaji mmoja jina kidogo nimemsahau, walipokwenda kucheza na Mamelodi mwaka jana sio mwaka juzi kwenye robo finali ya klabu bingwa wakatolewa. Kuna yule mchezaji aliongea alisema tumekuja huku South Africa, umeone wale mashabiki wa Mamelodi, mashabiki wa soka wa South Africa walijua kama ni Simba, Yanga walikuwa hawaijui. Umeelewa? Yaani wale watu wa chini wa mpira wanaopenda mpira walikuwa hawaijui Yanga kama inatokea Tanzania, na ndio mpaka wao kaulizwa, hii Yanga inatokea wapi? Tanzania. Wanaambiwa kule inakotoka Simba, wakasema ndio. Kwa hiyo timu hata Chama juzi alipohojiwa aliona maisha ya Yanga na alafu akaja akayaona maisha ya Simba, akasema kweli, umeona, nimecheza ndani ya Yanga, nimecheza ndani ya Simba, lakini bado Simba ni timu ambayo ni timu kubwa, umeona, barani Afrika ni timu kubwa kwa Tanzania, kwa sababu alikuwa anaona mapokezi yeye mwenyewe Chama walipokuwa anakwenda nje alikuwa anayaona mapokezi na mapokezi Simba yaliyokuwa yanafanyika.
Uchebe,
Wewe nakwambia mechi ya jana, rais wa soka wa pale Misri alihudhuria mechi ya jana pale kwenda kuiangalia Simba Sports Club. Umeona? Yeye mwenyewe akasema natamani hata hapa South, yaani anatamani hata Misri kuwa na timu inacheza mpira kama hii Simba.
Mbona lakini Uchebe kama unarukaruka? Ameuliza swali kuelekea tarehe 16 unakwenda kimataifa.
Tarehe 16 mechi ya Ngao ya Jamii.
Ngao ya jamii.
Tuko
Inapaswa ujibu maswali kama ambavyo anakuuliza.
yani mechi ya Ngao ya Jamii lazima ichezwe.
Lazima ichezwe.
Lazima ichezwe.
Muogopi Yanga.
Lazima ichezwe. Umeona? Yaani mechi ya Ngao ya Jamii ni lazima icheze. Simba tutacheza kwa sababu tunajua fitina la soka la Tanzania hapa, unaona? Lakini Simba kwa sababu hana mizunguko, Simba itaingia uwanjani na tutakwenda kucheza mechi.
Kipi ambacho waga kinawakwamisha sasa kupata matokeo mbele ya Yanga Africans?
Matokeo ni jambo jengine ndugu yangu. Yaani matokeo ndani ya uwanja ni jambo jengine, na matokeo ndani ya Yanga ikicheza Simba na Yanga, umeona? Huko kipindi cha nyuma tulikuwa tunashindwa kupata matokeo ndani ya Yanga kwa sababu fitina tu za soka za Tanzania pamoja na kuibeba Yanga Sports Club. Umeona?
Ningependa umuulize swali.
Haiwezekani wewe kwenye ligi GSM achukue timu karibia 9 8. Kuna ligi gani hapo? Umeelewa? Leo hii Yanga tumekuja kuiona juzi, mechi ya juzi. Yanga ni mkubwa kuliko hata TFF. Umeona? Mtu Yanga anaongea, fulani ajiuzuru, watu wanaongea. Karia yupo pale, afungue hata mdomo ndugu yangu. Umeona? Sasa wewe katika soka kama hilo lililogubikwa ufitna, lililogubikwa umimi, yani Yanga inajiendesha katika soka la Tanzania kama vile serikali ya Jamhuri ya Muungano. Yaani wao ndio wanajiona kama ndio serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hatuchezi, hatuchezi. Tunacheza, tunacheza. Hatumtaki fulani ndio tucheze, hatumtaki. Sasa wewe katika kiwanja utashinda wapi ndugu yangu?
Aha.
Si utakuwa kama mjumbe wa CCM anakutaka.
Bana, nashukuru sana. Unajua mchambuzi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Naomba unilindie muda wangu kwanza, kwa sababu inavyoonekana kabisa ndugu yangu Uchebe kwenye kuongea kimpira hawezi. Sawa? Ndugu yangu Uchebe kwenye kuongea kimpira hawezi. Sasa mimi naomba unilindie muda kidogo nimfafanulie mpira jinsi ulivyo.
Yes.
Maana Uchebe anatoa malalamiko, yani kuna watu ambao watakiwa wakifungua hii wakiview hizi nani hizi taarifa wapate kitu. Sasa namna Uchebe anavyoongea kwa wana Simba hawapati kitu. Nimemuuliza swali. Yeye kama mwana Simba, mimi kumfunga mara kwa mara, nimemfunga mara kwanza, nimemrudia mara pili, mara tatu, mpaka kuna wachezaji walikuwa wanaita maduka mpaka sasa hivi washapotea kwenye game, sawa? Walishaondoka, sawa? Wamekuja wachezaji wengine wapya, sawa? Msimu uliopita, sawa? Na tulimwambia kwamba hata wachezaji ambao unaleta maingizo mapya bado hawatoshi, mimi nitakufunga tu. Sasa umemuuliza swali hapa. Kipi kinachowakwamisha hasa wenyewe kufungwa mara kwa mara na Yanga? Yeye amekujibu kisiasa tu. Yeye anashindwa kusema ukweli. Kinachosababisha Yanga amfunge Simba mara kwa mara ni ubora wa wachezaji wa Yanga na Simba, tofauti wake ni madaraja makubwa, ardhi na mbingu. Wewe leo hii Simba wanamchezaji hapa kwa Nikuulize wewe. Yaani Mpanzu vipi?
Wanasema wana Mpanzu.
Mpanzu tulimwambia wewe Mpanzu, wewe bado ni mtoto. Unatakiwa ukabana na mtoto mwenzio. Amekabana na yule dogo tu mwenda peke yake. Lakini wewe pako unavyomuona kijiji anaanzia sio serikali za mitaa, anaenda si wapi. Yule unamuona fullback na fullback wako yule Kapombe yule. Alilishwa mchanga siku ile, na kama haitoshi yule ngoma wako yule, nenda kaangalie clip. Alilishwa mchanga siku ile.
Una lipi la kumwambia sasa kuelekea kwenye mchezo huo?
Kuelekea mchezo huu, sawa? Kuelekea na mchezo huu tarehe 16. Uchebe asirukeruke, asingate maneno. Narudia tena. Msimu huu. Naongea mapema kabisa msimu huu tena. Kwa sababu nimejaribu kuangalia kikosi chake na wachezaji ambao maingizo aliyowaweka. Sawa? Kwa sababu kabla sijaelekea kwenye swali nikuelezee kitu kimoja mtangazaji. Yaani kwamba Simba mpaka Sasa wameandika barua kwenye bodi ya ligi.
Aha.
Sawa? Wamepeleka barua pale TFF kwamba hiyo mechi ya Ngao Jamii ipelekwe kwamba irudishwe, yani kwamba tarehe ile iliyopangwa iahirishwe. Sawa? Sasa maana yake mimi nataka kujua kitu kimoja kwamba Simba wamechungulia nini hapa katikati. Unajua ni vitu ambavyo ni vya kisiasa. Sasa wameanza kukimbia mapema. Sasa mimi nawaambia kitu kimoja, wasikimbie, wasirukeruke. Tarehe 16 walete timu. Na kwa wachezaji walionao Simba, kwa wachezaji walionao kwa sasa hawana kikosi cha kutoa hata sare na Yanga kwa sasa. Yaani hawana hata sare.
Kwa wachezaji ulionao kwa sasa hauna uwezo wa kutoa hata sare mbele ya Young Africans.
Ndugu yangu wewe, yale mazoezi kule Misri unayaangalia au yaangalia? Maana huyo hata simu hana. Sasa wewe najua mwandishi wa habari una laptop, una simu, unaangalia, unakaa kidogo kuangalia yale mazoezi.
Naangalia.
Wachezaji wenyewe wanakwambia vipi? Kibu Denis jana kahojiwa, anakwambia msimu huu mimi mwenyewe nahofia naenda kugombania namba. Umeelewa? Yaani msimu huu sio msimu ule. Yaani kama mchezaji Kibu Denis anatoka na alafu kwenye benchi unaangalia ni nani wa kwenda kuongeza nguvu kwenye namba aliyotoka Kibu Denis. Mwenyewe Kibu Denis kakiri goli lililofungwa jana, unaambiwa na Elia Mpanzu. Umeona? Goli lililofungwa jana na Elia Mpanzu zilipigwa pasi golini kwa Simba kama tano. Baada ya kufika katika mstari wa kati, Elia Mpanzu akamchungulia yule goalkeeper jinsi alivyokaa. Hicho kitu kilichotoka pale mguuni. Umeelewa? Yaani mpaka unakwambia benchi la ufundi la ile timu walinyanyuka kashangilia lile goli. Sasa leo hii unakwambia eti sina kikosi cha kwenda kutoa sare na Yanga. Kwanza mimi simwangalii sana Yanga ndugu yangu. Mimi mara hii naangalia sana michuano ya kimataifa kwa sababu michuano ya kimataifa ndio inayoniheshimisha, michuano ya kimataifa ndio inayonipa jina sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi nimwambie tu kushanifahamu, Yanga mimi siogopi, umeona? Na kupeleka barua kwa ajili ya kulalamikia tarehe 16, mimi nimeangalia zaidi, umeona, michuano ya kimataifa. Unajua Yanga anaweza akacheza hata tarehe 18. Umeona? Yeye Yanga anaweza akacheza hata tarehe 18, 19, 20, 21 ana mechi. Kwa sababu Yanga hata akitolewa, yani leo hii Yanga akitolewa katika michuano ya kimataifa, hakuna mtu atakayeandamana ndani ya Yanga kwa sababu si wanajulikana. Umeona? Lakini mimi nimetumwa na taifa langu kupeperusha bendera ya Tanzania ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Mimi naangalia bendera ya Tanzania isidhalilike ndugu yangu. Ndio maana nikasemaje, mechi unaponichezesha mimi tarehe 16 na hawa Kinyara Nkupere, umeona, ambao hawana nyuma wala mbele, umeona, kwa ajili eti asinkatile nguvu kwa ajili ya Yanga, nikacheze kwa ajili ya Yanga. Alafu tarehe 16 inakuwa jioni, mimi naamkia tarehe 17 wachezaji wamechoka, hao Yanga wanatumia ndumba kwenda kufukiza katika vyumba vya kubadilishia nguo. Wachezaji wanachoka. Tarehe 17, 18 mimi nianze safari.
Kwa hiyo Uchebe unataka kuniambia kwamba utafungwa tarehe 16?
Ngojea basi tarehe 19 sio kufungwa. Mimi siangalia hapo, mimi naangalia madhara nitakayoyapata mechi ya tarehe 20, kwa sababu mimi naangalia tarehe 20. Mimi timu yangu imesemaje? Msimu huu ni nusu fainali ya klabu bingwa. Hawa ndugu zangu malengo yao ni makundi, kwa hiyo ni vitu ambavyo vina tofauti kubwa. Kwa hiyo kuwalalamikia bodi ya ligi kuhamisha mchezo kutoka tarehe 14 kwenda kuupeleka tarehe 16, sisi hatukulalamika kama mchezo hatuchezi, hata tunasema tu tarehe 16 mumeangalia madhara atakayoyapata Simba tukicheza na mechi tarehe 20.
Swali zuri, swali zuri. Mmeangalia madhara ambayo atayapata Simba iwapo atacheza mechi tarehe 16 kuelekea tarehe 20?
Nimeangalia mimi au nimeangalia bodi ya ligi? Kwa sababu ukiniuliza swali hili maana waliopanga ratiba sio mimi shehe. Yaani issue ni kwamba sawa? Yaani wale pale bodi ya ligi, sawa? Wale wana akili kuliko Uchebe mmoja tu mwendo wazimu huyu amekaa tu hapa anapiga piga kelele huyu, sawa? Yaani wewe unaniambia Simba wana uwezo wa kumaliza mechi na siku hiyo wakasafiri na wakaenda kule. Sawa? Sheria na kanuni za mpira zinasemaje? Ndani ya masaa 72 unaruhusiwa kupiga ni? Kupiga game. Sasa tuangalie tarehe 16 mpaka hiyo tarehe wanaenda. Kwani wanaenda wapi hawa? Wanaenda kucheza mechi wapi? Ulaya.
Umeanza kuona dalili gani baada ya maneno haya?
Yaani sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukimchukua Engineer Hersi mmoja. Naanzia hapo kwanza. Ukimchukua Engineer Hersi mmoja ndani ya Yanga ni sawa sana kuchukua ile jopo zima la viongozi wale wote walioko ndani ya Simba, ndio unapata Engineer Hersi huyu. Engineer Hersi ameingiza kwenye mtego na wao wamejaa. Sawa? Yaani Engineer Hersi ameingiza kwenye mtego na wao wamejaa. Hivi wewe mchambuzi, mtangazaji, labda nikwambie, nikuulize kitu.
Kile kikosi cha Yanga unachokiona cha msimu uliopita, sawa? Aliyetoka ni Khalid Aucho, akatoka na Stephane Aziz Ki, sawa? Ina maana 90% ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wapo. Sio maana yake? Sasa tumeenda kuongezea na wachezaji wenye ubora. Unamchukua mchezaji kutoka Ulaya Dumbia, sawa? Unamchukua mchezaji kutoka kwenye ligi ambazo zilikuwa ni za kishindani za mpira, unaenda kujazia na wachezaji ambao walikuwepo, wachezaji ambao walikuwa ni bora, sawa? Engineer Hersi kawaambia sasa malengo yetu ni kufika hatua nini ya makundi. Hiyo kaingiza kwenye mtego, amekubali. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi msimu huu Yanga, mimi na Simba. Simba mwaka jana alikuwa shirikisho, mimi nilikuwa klabu bingwa. Mimi nimeishia makundi, yeye amefika mpaka finali. Lakini kiuhalisia zilikuwa ni njia mbili tofauti. Sasa namwambia msimu huu wote tuko klabu bingwa barani Afrika. Sawa? Tutaangalia sasa kati yangu mimi na yeye nani atakuwa timu ya kwanza kutoka. Umeelewa? Na kitu kingine ambacho nataka nimkumbushe, asikimbilie kwenye hizo namba kwamba Simba ni watano barani Afrika. Hivi mtangazaji, nikikuuliza wewe swali unaweza kunijibu kweli? Lakini yani la mpira kabisa. Pyramids aliyechukua kombe la Afrika, alichukua klabu bingwa barani Afrika, Pyramids ya msimu uliopita. Pyramids yuko chini ya Simba kwenye renki za CAF kwa mujibu wa maelezo yao, kwa sababu wao wanajificha kwenye kivuli chao, kwenye kivuli kama mimi niko nafasi ya tano, just a number tu. Pyramids kachukua kombe, hela nyingi kavuna. Hivi wewe nikikuuliza swali, kati ya Simba na Pyramid nani mzuri kwenye mpira?
Kati ya Simba
Na Pyramid nani mzuri?
Pyramids.
Kwa nini Pyramid yuko chini, Simba yuko juu?
Hiyo ni kwa mujibu wa CAF.
Kwa mujibu sasa kwa nini wewe mwenyewe una kumbe tunashindana? Yaani maana yake ni kwamba kama wewe mwenyewe mtangazaji umekiri kwamba Pyramids ni bora kuliko Simba, kwa hiyo Simba awe juu afu Pyramid awe chini, maana yake ni kwamba yani kuwepo pale juu it's just a number, kwa sababu leo tunazungumzia kuna klabu kama vile TP Mazembe ambao tayari shachukua kikombe zaidi ya mara 4, lakini leo washashuka. Kwa maana yake nikukuuliza wewe swali, kati ya Pyramid, kati ya Simba na TP Mazembe nani mkubwa? Wao wanachokifanya kwa sasa hivi ni kuangalia by current form. Sawa? Kwamba kwa sasa Simba anachokifanya yeye alikuwa na ile progression kwamba anaishia robo robo robo, hafanyi vizuri, ile ile kujitahidi kwamba kuishia robo robo robo. Sasa mimi namwambia kitu kimoja, Engineer Hersi ndani ya misimu minne ambayo kaichukua Yanga, sawa, huu ndo mwaka wake wa 4, sawa, tangu ameanza kuichukua Yanga. Katika misimu minne ambayo Engineer Hersi yupo na Yanga, sisi tumetoka mtu wa 70 na ngapi huko mpaka sasa hivi ni mtu wa 12. Ndani ya misimu minne ambayo Engineer Hersi kaichukua timu, tayari Yanga ameshafika finali ambayo Yanga alikuwa hajawahi kufika maisha yake yote. Sawa? Ndani ya misimu minne ambayo Engineer Hersi kaichukua timu, tayari Yanga tumefika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ndani ya hii misimu minne pia tumeishia hatua makundi. Ndani ya misimu mingapi? Minne. Sasa huu ndio msimu wake wa 4. Sasa narudia tena kusema ndani ya msimu wa 5, ndani ya msimu mitano, hawa wanajificha kwenye kivuli ndani ya miaka 7 wanashika ile robo, yani ile misimu 7, robo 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 robo. Hata mimi namwambiaje? Na sisi hatupe msimu wa miaka mingapi? 7. Aone Yanga tutafika wapi ndani ya msimu hiyo 7.
Uchebe.
Naam.
Umemsikia?
Unajua mashabiki wa Yanga umeona kuongea mpira hawajui. Umeelewa? Yaani mtu anakwambia tuwape ndani ya misimu 7, wakati tukichukua kati ya Simba na Yanga, aliyechukua ubingwa mara nyingi Tanzania ni nani?
Young Africans
Yanga Afrika miaka mingapi?
mara 30 kwa.
Miaka 30 yote kashacheza michuano ya kimataifa. Umeelewa? Sasa leo mtu anakuambia ati miaka 7 vipi? Kwani wewe unasema kipindi cha engineer, kwani hicho kipindi cha nyuma ilikuwa iongozwi? Hiyo Yanga ilikuwa iongozwi? Umeelewa? Ilikuwa iongozwi? Umeelewa? Au ilikuwa Yanga huko nyuma ilikuwa haina viongozi? Yaani kati ya Simba na Yanga aliyeshiriki michuano ya kimataifa mara nyingi ni nani? Unamkuta Yanga ndio alioshiriki mara nyingi kwa sababu Yanga kachukua ubingwa mara 31. Sasa mtu anakuambia eti kwa kipindi cha engineer. Engineer ndio rais ambaye ndani ya Yanga aliyewapiga hela nyingi kuliko marais wote. Wanatembea na ramani tu. Ndajenga uwanja, ndajenga uwanja. Wanapigwa mwaka wa 4 na kumaliza. Haya ramani tu. Yaani wamekuwa kama chama cha siasa vile. Anakuja mbunge anakuambia nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, miaka 4 inaisha hakuna kitu. Na hapo anakuambia wao wanaridhika tu. Hao ndio bwana ndio, hawana lolote. Umeelewa?
Uchebe, nimeshakwambia kitu kimoja mtangazaji. Yaani umeniletea mtu ambaye sio mtu wa mpira. Umeelewa? Umeniletea mtu ambaye sio wa mpira. Nimemwambiaje? Ndani ya misimu minne ya Engineer Hersi. Mbona luka luka? Yaani yeye ametoka kwenye Engineer Hersi, ameleta kwenye uwanja.